Itukuzwe damu ya Kristo! Karibu mpendwa mtazamaji wa Mwangaza Digital na msikilizaji wa Radio Mwangaza FM kusikiliza na kutafakari ujumbe wa Mtakatifu Gaspari del Bufalo ikiwa ni tarehe 30 Januari. Wewe utaniuliza, je, tunasali kweli? Nami najibu, tunasali mara nyingi tuwezavyo, jinsi iwezekanavyo na kile kiwezekanacho, ingawa daima si kwa ule ukamilifu ambao tungependa kuwa nao. Wewe utaniuliza, je, tunasali kweli? Nami najibu, tunasali mara nyingi tuwezavyo, jinsi iwezekanavyo na kile kiwezekanacho, ingawa daima si kwa ule ukamilifu ambao tungependa kuwa nao. Ndugu zangu wapendwa, maneno haya ya Mtakatifu Gaspari yanatupa ukweli mkubwa kuhusu maisha yetu ya sala. Mara nyingi tunajiona hatuhitaji kufikia kiwango fulani kabla ya kumsogelea Mungu katika sala. Tunawaza, sala yangu si nzuri vya kutosha au sijakamilika kiasi cha kutosha kumsogelea Mungu. Lakini Mtakatifu Gaspari anatuambia kwamba tunasali mara nyingi iwezekanavyo na jinsi tuwezavyo. Maneno haya ya Mtakatifu Gaspari yanaendana kabisa na ya Mtume Paulo anapoandikia Wathesalonike, na ujumbe huu upo hai hata leo kuwa furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Rejea waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 5 mstari wa 16 hadi wa 18. Kwa kufurahi, kuomba bila kukoma na kushukuru, tunatimiza mapenzi ya Mungu kwetu, maana kwayo ndiyo alituita na kutufanya wanawe katika Kristo. Katika Injili ya Luka, Yesu anawaelekeza wanafunzi wake akisema, nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Rejea Luka sura 11 mstari wa 9 hadi wa 10. Hapa tunaweza kuona kwamba Mungu anataka tuendelee kumsogelea bila kujali hali yetu. Sala siyo swala la ukamilifu wetu, bali la uvumilivu na uaminifu wetu kwa Mungu. Katekisimu ya Kanisa Katoliki inasema sala ni kuinua moyo na akili kwa Mungu au maombi ya mambo mema kwa Mungu. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 2559. Hii inamaanisha kwamba sala ni mahusiano ya mtu na Mungu, si mchezo wa kufikia alama fulani. Mungu anatupokea kama tulivyo, sio kama tunavyotamani kuwa. Leo hebu tufanye azimio la kuendelea kusali hata ikiwa na mashaka, hata tukiwa tunajiona hatufai. Kama Daudi katika Zaburi ya 51 mstari wa 17 anavyosema, dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. E Mungu, hutaudharau. Mungu anatupokea kadiri tulivyo na anatusaidia kukua katika sala. Leo kila mmoja wetu amwombe Bwana akisema: Baba wa mbinguni, nakushukuru kwa uvumilivu wako nami. Nakubali kwamba sala yangu si kamili, lakini najua kwamba unanipokea kama nilivyo. Nisaidie kuendelea kusali hata pale ambapo ninajiona sifai. Nipatie uvumilivu na uaminifu wa kukusogelea kila siku. Amina. Itukuzwe damu ya Kristo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Patrick Robert Mamseri wa shirika la wamisionari wa damu azizi ya Yesu, nyumba ya malezi ya Mwenye Heri Yohane Merlini.